Mimi na wewe tunamhitaji sana, sio kidogo, Roho Mtakatifu. Nisaidie kumwambia mwenzako unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie kwa nguvu zote unamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kwa nini tunamhitaji sana Roho Mtakatifu hasa katika maisha yetu ya hapa duniani? Kuna zipo sababu nyingi sana za kumtaka Roho Mtakatifu, lakini kwa leo tutazungumzia sababu chache kati ya nyingi. Yaani zipo sababu nyingi sana za kumzungumzia au za kumtaka Roho Mtakatifu. Zipo sababu nyingi sana, na kwa wingi huo na kwa muda huo ambao tunao, siwezi nikazizungumza zote. Siwezi nikazizungumza zote. Amen. Kwa hiyo zipo sababu ambazo zinatufanya mimi na wewe tuweze kumtaka au kumhitaji Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza jioni ya leo tutaiangalia hii sababu na tutaichimba kwa kina. Sababu ya kwanza, kanisa lipo katika vita vikali. Kanisa lipo katika vita vikali. Na ndiyo maana tunamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa liko katika vita vikali. Na sio kanisa la sasa. Tukianza kuangalia lile kanisa la kwanza, kanisa la mitume lile la mwanzoni kabisa, tunaona kwamba kanisa lilikuwa linapambana vita vya aina mbalimbali, na bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi tukashinda. Na jioni ya leo ninapozungumza kanisa, naomba uwe na picha ya kwamba kanisa ni wewe. Wewe ni kanisa. Ndio hiyo picha uwe nayo. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu tuna vita vikali. Kwa sababu tuna vita. Mimi na wewe tuko kwenye vita. Na kama tuko kwenye vita, hatuwezi kushinda bila kuwa na nguvu inayotuwezesha kushinda. Na ambaye anatupa nguvu za kushinda, anatupa mbinu za kushinda, anatupa uwezo wa kushinda ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatupa hizo nguvu. Hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anakupa nguvu ya kushinda isipokuwa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana tunamhitaji ili tuweze kushinda. Kwa hiyo unataka uwe mshindi katika vita, unamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye atakupa silaha ipi itumike katika hiyo vita, atakupa silaha ipi ambayo unatakiwa uweze kuwa nayo katika hiyo vita, na atakwambia nini cha kufanya, atakuelekeza ni muda gani unatakiwa umvamie adui, ni muda gani unatakiwa upambane naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vita vya kiroho ni vikali mno. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hakika tutashindwa. Naomba hilo ulitambue ya kwamba vita vya kiroho ni vikali mno, ni vikali mno. Kwa hiyo bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi tukashinda. Lakini namba mbili, tunapigana na Ibilisi na majeshi yake kila siku. Kila kunako kucha tunapigana na shetani katika mawazo ambayo tunayawaza. Na ndiyo maana unajikuta wakati mwingine unaweza ukawaza vitu ambavyo havifai kwenye maisha yako, kwa sababu adui amekuvamia kwenye fikra zako, adui amekuvamia kwenye mawazo yako, unawaza vitu ambavyo havifai. Na ndiyo maana unakuta adui anamvamia mtu, huyo mtu anachukua hatua ya kwenda kujinyonga, anachukua hatua ya kunywa sumu, anachukua hatua ya kujidhuru. Ni kwa sababu huyo amevamiwa, na kwa sababu hana Roho Mtakatifu hawezi akaishinda hiyo roho, hawezi akaishinda hiyo roho. Wakati mwingine unaona kwamba kuna roho anakuvamia, anakupeleka kwenye kuvuta sigara, anakupeleka kwenye kunywa pombe, anakupeleka kwenye uzinzi na uasherati, na bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi ukashinda. Unajilazimisha kwamba hapana nisifanye, hapana nisiende kutenda hilo jambo, lakini kwa sababu una nguvu ya Roho Mtakatifu Unajikuta unafanya hilo tendo, na baadaye ndani ya moyo wako unajisikia kusononeka sana, unajisikia kuumia, unasema ni kwa nini nimefanya jambo hili? Ni kwa nini hili nimelitenda? Wakati mwingine kuna mtu umempiga au umemtukana, umemwandikia meseji mbaya, amejisikia vibaya. Roho Mtakatifu anakukumbusha na kuambia, mbona umefanya hivi? Unajikuta ghafla ndani ya moyo wako unajisikia vibaya. Au wakati mwingine kuna mtu tu adui amekuvaa, mwisho wa siku unamchukia mtu bila sababu. Unamuona mtu unamchukia kabisa. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu asipokuwezesha hauwezi ukashinda hiyo vita. Kwa hiyo ukiangalia mfumo wa maisha ni mfumo ambao umejawa na vita katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana bila kuwa na Roho Mtakatifu hauwezi ukashinda hii vita. Na uzuri ni kwamba, au neema ambayo tumepewa ni kwamba kila mmoja ambaye amempokea Bwana kuwa mwokozi na maisha yake, Roho Mtakatifu anakuja na kaa kwako. Roho Mtakatifu anakuja kwako. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio watu labda watumishi wa Mungu au wachungaji au watu gani. Hapana. Roho Mtakatifu ni kwa kila mmoja anayemwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakuja kwako. Kwa hiyo ni bidii yako wewe kumtumia Roho Mtakatifu. Ni bidii yako wewe kumsemesha Roho Mtakatifu. Ni bidii yako wewe kuongea na Roho Mtakatifu. Benny Hinn kwenye kitabu chake cha Good Morning Holy Spirit anasema kwamba kila akiamka asubuhi anamsalimia Good Morning Holy Spirit. Si unaelewa? Anamsalimia za asubuhi Roho Mtakatifu. Si unaelewa hicho kitu? Kwa Roho Mtakatifu yuko kwako. Je, unaongea naye? Unazungumza naye? Unamwambia Roho Mtakatifu nimekumisi. Unamwambia Roho Mtakatifu, njoo tuongee. Roho Mtakatifu nimetulia hapa, hebu naomba tukae tuzungumze. Kwa hiyo ukijizoesha kumzungumzisha Roho Mtakatifu, utaona Roho Mtakatifu anajifunua kwako. Na ndiyo maana tunasema kwamba kuna ubatizo wa aina mbili. Kuna ule ubatizo wa maji mengi na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ule ubatizo wa Roho Mtakatifu ni pale Roho Mtakatifu anaanza kujifunua, nguvu zake zinaanza kujifunua kwako. Kwa hiyo umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akishajifunua kwako, unapata uwezesho, unapata nguvu. Ilishawahi kutokea umesikia ndani ya moyo wako kuna Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, unajisikia raha, unajisikia furaha. Ndio saa hiyo unasema kwamba kumbe hata hii changamoto ni ndogo sana. Kumbe hiki kitu ni kidogo sana. Kumbe hili jambo ambalo linanisibu ni jambo jepesi sana. Anayekupa hayo majibu na uhakika na hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu, sio kitu kingine, ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana nasema mjapopita kwenye maji mengi hamtagharikishwa. Anayekufanya wewe maji yasikumeze ni Roho Mtakatifu. Anakutia nguvu, anakuwezesha, anakufanya usiogope, anakufanya unakuwa na ujasiri. Ndio saa hiyo Roho Mtakatifu akijifunua kwako, unatamani kila mmoja aokoke, unatamani kila mmoja, ukikutana unatamani kila mtu na yeye amjue huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu anakusaidia vitu vingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapigana na Ibilisi na majeshi yake kila siku. Okay, naomba tusogee mbele kidogo tena. Angalia kwenye Mathayo 13:39, tafsiri ya neno. Mathayo 13:39. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Mathayo 13:39? Ona, yule adui aliyepanda magugu ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, nao wavunaji ni malaika. Sasa angalia ile pointi ya kwanza, yule adui aliyepanda magugu ni Ibilisi. Maana yake ni nini? Tunapata picha gani hapa? Kumbe adui ambaye ni shetani anapanda magugu kila kunakokucha. Anapanda magugu kwenye familia yako, anapanda magugu kwa watoto. Magugu maana yake ni nini? Magugu ni zile tabia au yale mambo ambayo ni mabaya. Umeona wewe unaweza kujikuta asubuhi umelala, usiku umelala vizuri kabisa, umelala ukiwa na furaha, umelala ukiwa na amani, lakini unaamka asubuhi umekasirika, unaamka asubuhi umevurugwa. Lakini ukijiuliza kwenye usingizi mlikuwa na nani? Kitandani ulikuwa mwenyewe.
Ulikuwa peke yako kabisa, tena umelala pale umekoroma mpaka udenda, lakini unaamka asubuhi umejawa na hasira. Kila anayekusalimia na kusemesha unalipuka hasira. Ujue kwamba adui ameshapanda hiyo hasira, ni magugu yamepandwa pale. Kwa kazi yako Roho Mtakatifu anakuwezesha kwanza utambue kwamba ni magugu yamepandwa, halafu anakuwezesha uweze kuyang'oa, uyaondoe. Kwa ukishagundua hivyo, ndio maana huwezi kuondoka chumbani kwako, huwezi kuondoka nyumbani kwako kabla hujang'oa hayo magugu. Unasema, Bwana, nimegundua kwamba adui nilipolala amepanda magugu, na yang'oa kwa jina la Yesu, na yang'oa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anakuwezesha, unakuwa na nguvu ya kuyang'oa. Ukitoka hapo, unaona tabasamu inakuja, unaona furaha inakuja, unaona amani inakuja, unaanza kujisikia vizuri. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu amekwambia kwamba wewe umevamiwa. Amekwambia waziwazi, wewe hapa umevamiwa. Anakwambia waziwazi kabisa. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu sana. Wakati mwingine unaweza kuwa kazini, kwenye biashara yako au nyumbani, ukajikuta kwamba pole pole adui anapanda magugu, anapanda gugu, anapanda gugu. Unajua matokeo yake nini? Unajikuta kuna mtu anakukasirisha, unalipuka hasira ambayo ukikaa na kutafakari, hii hasira nimeitoa wapi? Unajua kwenye ukoo wetu wote sijawahi kupata mtu mwenye hasira kama mimi, ujue. Hii hasira nimeitoa wapi? Adui amepanda magugu. Wa kukuwezesha kuyaondoa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Oh, sio kama kuna mtu anaelewa jioni ya leo. Sasa angalia magugu maana yake ni nini? Jambo la kwanza, magugu ni kama chuki ndani ya kanisa. Unakuta katika kanisa kuna watu wanachukiana, kuna chuki iko pale. Maana yake nini? Adui amepanda magugu, amepanda chuki ndani ya kanisa. Na ndio maana Roho Mtakatifu kazi yake nini? Anakuonyesha wazi wazi kwamba hapa kanisani kuna magugu ambayo yamepandwa, kuna chuki ambayo imepandwa. Fulani na fulani hawasemeshani, fulani na fulani hawapigani simu, fulani na fulani wako kanisani wanapigana vikumbo, hawasalimiani. Ni magugu yamepandwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaomba, na ndio maana nikija kuomba, nikisimama kama sehemu ya mchungaji kuliombea kanisa, ninang'oa magugu yote ambayo adui aliyapanda ndani ya waumini, aliyapanda ndani ya washirika, ili yaweze kuondoka, waweze kubaki salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia kugombana ndani ya kanisa au ugomvi ndani ya kanisa. Unakuta ni washirika familia moja tu, wote ni washirika wa kanisa moja tu, baba yao wa kiroho ni mmoja huyo huyo, lakini wao kwa wao wanagombana. Oh, Bwana tusaidie sana. Magugu ndani ya familia. Unakuta familia haielewani, hawaelewani kabisa, ndugu na ndugu hawazungumzi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna anayemsemesha mwenzake. Na wakikutana kwenye chakula wanakula, wala hamna anayesema. Wakimaliza kula wananao wanaondoka. Adui amepanda gugu, magugu kwenye hiyo familia. Angalia kwenye ndoa, anapanda kwa mume wako au anapanda kwa mke wako. Na unajua kwamba magugu yale keshaota, maana nini? Yanafanya yale mambo mazuri yanasinyaa, yenyewe ndio yanapanuka. Ulishawahi kuona shamba ambalo lina magugu? Umepanda mahindi haujapalilia, umepanda mtama haujapalilia, unakuta labda yamefika hapa. Wale ambao wamekaa vijijini wanaweza kaelewa, au ambao walilima wanaweza kaelewa. Ukiangalia pale huoni hindi, unaona magugu. Na ukikuona umechukua jembe na palilia, unasema kwani humu kuna mazao? Yamo, nilipanda, yamo. Unakuta yale mazao yamekondeana kweli kweli, lakini magugu yamenenepa. Ndio maana unajikuta kwamba unakuta ni kwenye familia yale mambo mabaya ndio yanayoonekana, mambo mazuri yamefichwa, hayaonekani kabisa. Ukimwangalia mwenzako unaona magugu, hauoni mbegu au hauoni hilo zao. Halionekani, unaona magugu. Wakiangalia familia yako wanaona magugu. Kwa nini? Kwa sababu adui ndiye ambaye fanyeje alipanda. Biblia inasemaje? Anasema hivi, yale magugu ni Ibilisi aliyapanda, sio mtu mwingine, ni Ibilisi aliyapanda. Na utaona huku chini mambo anavyokaa. Angalia upendo ndani ya kanisa, unakuta unapotea. Kwa nini? Kwa sababu kuna magugu, kudhulumu au kudhulumiana, kumdhulumu mpendwa. Yaani unakuta mtu anamwambia niazimishe shilingi 5,000 hapa mama fulani, au Ibra niazimishe shilingi 5,000 hapa. Wewe anakuazimisha kwa moyo wa upendo kabisa, lakini wewe kurudisha hutaki. Wewe ni gugu.
Liko mle, limesimama mle. Na ndio maana naweza kusababisha hata mtu mwingine asipate kusaidiwa kwa sababu anakiangalia sema ili kanisa wanadhulumiana sana, hawa watu wanadhulumu sana, kwa sababu kuna magugu yako pale. Na jioni ya leo tunayang'oa kwa jina la Yesu. Angalia kwenye Luka 10:19. Tafsiri ya neno Luka 10:19. Maandiko yanasema hivi: tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wazuru. Tazama nimewapa mamlaka. Hiyo mamlaka ni Roho Mtakatifu. Yaani ukitaka kuwa na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, maana hao ni maadui tayari. Ni maadui tayari. Kwa ukitaka kumweka adui yako chini na umkanyage ni kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu huwezi kumkanyaga adui. Adui atakukanyaga wewe. Unajaribu kunyanyuka hivi huwezi, kwa sababu ni adui amekukanyaga. Lakini ukishakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu unajikuta kwamba adui hawezi kukukanyaga wewe, ndiyo unamweka chini na kumkanyaga kwa sababu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana jioni ya leo tunajifunza somo linalosema tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Oh, Roho Mtakatifu tuwezeshe. Naomba tusogee mbele tena kidogo. Angalia kwenye Waefeso 6:10. Hii ndio key point sana. Waefeso 6:10 hadi 12. Waefeso 6:10 hadi 12. Maandiko yanasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mzidi kuwa nini? Hodari. Mzidi kuwa hodari. Hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Nguvu za Bwana ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unataka kuwa hodari, ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani mwako. Ngoja, kuna utofauti wa Roho Mtakatifu kuwa ndani mwako na Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani mwako. Roho Mtakatifu unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anakuja kwako. Anakuja kwako kabisa. Ila ili aweze kufanya kazi kwako, lazima sasa aanze kujifunua. Tunaelewana wapendwa? Lazima aanze kujifunua. Anapoanza kujifunua Roho Mtakatifu, ndipo unaanza kuona utendaji kazi wake. Ndipo unaanza kuona ushindi kwenye jambo unalopitia. Ndipo unapoona kwenye jaribu lile lile mwenzako anaanguka, wewe unasonga mbele kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ikianza kufanya kazi kwako, unajisikia kuwa mshindi, unajisikia kusonga mbele. Wakati wengine wanakosa usingizi kwa sababu ya mawazo, wewe katikati ya mawazo unakoroma mpaka udenda. Ni kwa sababu ya uwezesho wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati wengine usiku hawalali totally kabisa, halali kabisa, akitafuta usingizi anajigeuza huku, kama vile samaki ukimtoa kwenye maji, unaona anavyojigeuza geuza, anageuka huku, anageuka huku. Wakati mwingine anasema ngoja nibadilishe, labda niweke miguu kule, kichwa kiangalie tena huku, anabadilisha, lakini wapi? Ngoja niende sebuleni, labda anakaa sebuleni, lakini wapi? Niende labda nje kwenye kahewa, anakaa nje, lakini wapi? Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, hata kama uko kwa namna gani, unajikuta unaanza kusinzia, unapata usingizi mzuri, ukiamka una nguvu nyingine. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu anakuwezesha. Katikati ya magumu unapata ujasiri, katikati ya mateso unapata ujasiri. Stefano akasemaje? Akasema alipokuwa anapigwa mawe, wanachukua mawe wanampiga, piga mawe huyo, piga mawe huyo. Stefano anasemaje? Alisema ya kwamba kwanza naona mbingu zikiwa zimefunguka, lakini pia namuona Yesu Kristo akiwa amesimama kwenye kiti cha enzi, mkono wa kuume wa Baba. Unaelewa hicho kitu eh? Lakini baadaye anasemaje? Baba, naomba uwasamehe hawa kwa sababu hawajui walitendalo. Yaani mtu anamuumiza, lakini yeye anamwombea msamaha. Anayefanya hivyo ni uwezesho wa Roho Mtakatifu. Lakini kama una Roho Mtakatifu, ona, unaweza kuomba hivi wakati unapigwa, umepewa fursa, unasema Baba, hawa watu waende jehanamu kabisa, wakungute, wakungute kabisa. Haiwezekani wampige mtoto wako, haiwezekani wamuumize mtoto wako, haiwezekani. Hebu wakungute. Ndiyo maana unapokuwa na Roho Mtakatifu unahurumia watu.
Ulishawahi kuona mtu anaomba maombi ya kuua? Na waua wote, na waua wote, na waua wote. Sasa unawaua wote ndugu yangu, utaishi na nani? Unaua wote, utaishi na nani? Bwana tusaidie sana. Unapokuwa na Roho Mtakatifu amekujaa, neema ya Kristo inatangulia mbele. Unawahurumia wale ambao wanakutendea mabaya, unatamani na wao wampate Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Yeah. Lakini nasemaje? Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa tafsiri nyingine, huwezi ukampinga Ibilisi kama hujavaa silaha. Kama huna Roho Mtakatifu utampingaje? Utampingaje? Huwezi kumpinga. Ndio sasa hiyo unampinga shetani na kukatana kazi zako, anakuangalia, yani wewe kabisa ndio wakunipinga wewe kabisa. Shetani toka! Hey, nani atoke sasa? Kuna siku moja ilikuwa ni sehemu fulani, sasa mapepo yalilipuka. Sasa tukawa tunaomba tunaomba tunaomba. Akaja kijana mmoja akasema, hivi na wewe unaweza kuniombea? Yaani hivi na wewe unaweza kuniombea? Na wakati tu jana tulikuwa unazini kule na mwanamke. Jana tulikuwa unazini kule. Yaani yule kijana nilimwona anashiwa nguvu, halafu ikabidi ageuke arudi wapi? Arudi tena kanisani. Akaona aibu kubwa mno. Unaelewa hicho kitu eh? Yeah. Kwa hiyo wanajua kabisa. Unajua yule mwingine ambaye alisema aliyetumia na wakemea ninyi kwa jina la Paulo na Petro. Walisemaje? Wasema Paulo tunamfahamu, Petro tunamfahamu, wewe ni nani? Si unaelewa eh? Yaani wewe ni nani na unatuamrisha kwa mamlaka gani? Oh, Bwana tusaidie sana. Yeah, angalia, unapokuwa umevaa silaha zote na Roho Mtakatifu anapokuwa yuko kwako, adui akikuona yeye mwenyewe anajua kwamba huyu ana Roho Mtakatifu, huyu ana Baba. Hawezi kukusogelea kwa sababu anajua ni moto. Hawezi kaingia kwa sababu anajua ni moto. Tusogee mbele kidogo. Angalia, namba moja, Roho Mtakatifu ndiye ambaye hutoa fursa ya sisi kuwa na nguvu za kukanyaga nguvu za giza. Roho Mtakatifu anatupa fursa, ndiye anayetupa fursa, ndiye anayetuwezesha kukanyaga nguvu za giza. Namba mbili, bila yeye hatuwezi kuwa na hiyo mamlaka. Bila kuwa na Roho Mtakatifu, mama, kijana, huwezi kuwa na mamlaka. Mamlaka tunaipata kupitia Roho Mtakatifu. Mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa wewe ufike tu na Roho Mtakatifu uanze, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Anakuangalia tu, anakuangalia tu, anakuchola. Msemo wa Kiswahili cha sasa hivi, anakuzumu wewe. Ukisema amen mko naye. Sasa nilikuwa nakusubiri tu useme amina tu. Nilikuwa nakusubiri tu. Ndio maana unajikuta kwamba unatoka kanisani ukienda kule mtaani ni yule yule. Haubadiliki mwaka mpaka mwaka kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako. Unajikuta haukui maisha yako ya wokovu. Haukui. Yaani ukijitathmini miaka 5 ya wokovu uko vile vile. Ukijitathmini ndani ya miaka 3 ya wokovu uko vile vile. Haukui. Huwezi kukua bila kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu ndiye anayekukuza. Ndiye anayekuwezesha uzidi kumwelewa Bwana, uzidi kukua, uzidi kujua ni muda gani wa kutamka, ni muda gani wa kukaa kimya. Angalia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote. Hiyo tumesoma Waefeso hiyo 6:10-12, fungu la 12 anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu. Yaani kumkasirikia mtu amekukorofisha ukamnunia na kumkasirikia, haushinda. Yaani hiyo sio vita, maana hata walimwengu wanafanya hivyo. Unaelewa pendwa eh? Yeah. Kushindana kwetu sisi kwa damu na nyama si katika ulimwengu huu ambao unauona kwamba nachukua kisu na kuchoma, nachukua silaha na kupiga. Sisi vita vyetu haviko huko, bali dhidi, angalia, ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndiyo vita ambayo sisi tunayo.
Katika ulimwengu wa roho. Na ukiona umeshinda katika ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa mwili haina shida. Haina shida. Mambo yote unayoona yanatokea, yanatoka katika ulimwengu wa roho. Yanatoka katika, lazima kuna picha katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe mwenyewe hata kabla ya kuja hapa, hiyo nguo uliivaa, uliivaa kabla. Sio nikisema hivyo imeeleweka eh? Yaani hiyo nguo uliyoivaa, uliivaa kabla. Wengine walivaa hata wiki moja kabla. Hujawahi kuona kwamba ni Jumatatu, Jumanne nasema hii nguo naivaa Jumapili. Yaani mwili wako hujaivaa, ila unasema hii nguo naivaa Jumapili. Kwa ukiivaa Jumapili ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho ulishaivaa tayari. Sisi tunakuja kuona katika ulimwengu wa mwili fulani amevaa hiyo nguo, lakini ulishaivaa. Ndiyo maana tunaishi maisha sawa, eh? Tunaishi maisha ya baadaye. Tunaishi maisha ya baadaye. Yaani hata leo hii ushawaza kuwaza usiku nitakula nini? Usiku nitapika wali na nimemisi na dagaa, nitakula na dagaa. Afu wale dagaa nitawawekea na Sawa eh? Kwa hiyo kile unachoenda kukila umesha kiishi kwanza. Afu baadaye ndio unaanza kufanyaje? Yaani unaenda kutekeleza. Ndio tafsiri yake, ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo yeyote yule ambaye unamuona leo ni matokeo ya alichokiishi jana. Kwa hiyo maisha yako jinsi yalivyo ni matokeo ya kile ambacho ulikuwa unakiona, ile picha ambayo ulikuwa unaiona. Kwa hiyo ukiona kwamba mimi mchawi, waganga, sijui nini, hawezi akasumbua maisha yangu hata siku moja. Ukiona unaishi hivyo, ina maana kwamba wakija tayari wewe ulishatamka ushindi. Si unaelewa kitu eh? Ulishatamka ushindi. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika ni wakija ni unadhihirisha kile ambacho ulikuwa unakiishi. Kile ambacho ulikuwa unakiishi. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu wa roho. Tunaishi katika ulimwengu wa roho ambao unakuja, afu baadaye tunakuja kuishi maisha katika ulimwengu wa mwili kwa kuonekana. Tunaelewana wapendwa eh? Ya, angalia, nataka nikupeleke. Tambua kuwa kuna vitu vinne ambavyo tunapigana navyo. Kuna vitu vinne ambavyo tunapigana navyo. Cha kwanza, tunapigana na wafalme. Wafalme. Namba mbili, tunapigana na mamlaka. Mamlaka. Namba tatu, tunapigana na wakuu wa giza. Namba nne, tunapigana majeshi ya mapepo. Hiyo ndio vita vyetu viko katika hapo. Ukiona umeshinda hapo, ushikiki. Haushikiki. Wafalme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya mapepo. Sasa angalia hii michoro hapa. Muundo wa uongozi wa shetani. Shetani ana uongozi, ana leadership. Unaelewa eh? Shetani ana uongozi full kabisa, ana uongozi. Angalia, juu kabisa ni wafalme, juu kabisa ni wafalme, na yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mfalme mkuu, ila juu yeye ni mfalme, is a king, anatawala katika ulimwengu wa giza, ni mfalme. Mmoja nifungulie Yohana wa kwanza 5:19. Yohana wa kwanza 5:19, na atanisomea tu kwa sauti. Mwingine Mathayo 12:26, mwingine kama inavyoonekana tu hapo, mwingine Yohana 12:31. Uone hapa kwenye level ya wafalme. Uone kwenye level ya wafalme. Kuna wafalme. Yohana wa kwanza 5:19, Mathayo 12:26, Yohana 12:31. Kuna wafalme. Wafalme. Na baada ya wafalme kuna mamlaka. Baada ya wafalme kuna mamlaka. Na baada ya mamlaka kuna wakuu wa giza. Baada ya wakuu wa giza kuna majeshi ya mapepo. Na baadaye kabisa mwishoni kuna mawakala. Haya, hao mawakala ni watu. Umeona, wafalme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya mapepo. Hawa wanaonekana katika ulimwengu wa giza. Hawaonekani katika macho ya nyama, wanaonekana katika macho ya rohoni. Utawaona katika macho ya rohoni.
Huwezi kuwaona katika macho ya nyama. Unaelewa hicho kitu eh? Ya, huwezi kuwaona, huwezi kuwaona, huwezi kuwaona. Aha. Yohana wa kwanza 5:19, maandiko nasemaje? Kwa sauti eh?
Yohana wa kwanza 10:9 inasema, twajua ya kuwa sisi
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia
tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
hukaa katika yule mwovu. Umeona eh? Sisi wana wa Mungu twajua kwamba sisi ni wana wa Mungu, ufalme wetu ni wa mbinguni, lakini twajua kwamba dunia mtawala wake ni Shetani, ndiye anayetawala, ndiye mfalme wa dunia hii. Mathayo 12:26 anasemaje?
Nasema, na shetani akimtoa shetani
Shetani akimtoa shetani
amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake
amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake umefanyaje?
utasimama?
Utasimamaje? Umeona? Basi ufalme wake, shetani akitoa shetani, ufalme wake hauwezi ukasimama. Kwa hiyo tunathibitishwa kwamba shetani ni mfalme, ni mfalme. Yohana 12:31 anasemaje?
Yohana 12:31 inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu
Sasa mkuu wa ulimwengu huu
atatupwa nje.
atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu huu, mfalme wa ulimwengu huu. Kwa hiyo unaona kwamba tupo hapa ulimwenguni, kuna mfalme ambaye ni adui, tunapambana naye mara kwa mara, kwenye mawazo yetu, kwenye macho yetu, kwenye hisia zetu, yaani popote pale anashambulia, anapokuona tu anakushambulia. Na ndiyo maana kipindi kile cha Ayubu, Mungu alionana na shetani akamwambia, wewe shetani unatoka wapi? Akasema ninatoka kufanyeje? Kutembea tembea, natoka kutembea tembea, natafuta mtu ambaye ni mmeze, natoka kutembea tembea. Kwa unaona kwamba shetani muda wote anakaa na tembea tembea, ila iko hivi, shetani ufalme wake, yani shetani kama shetani hayuko sehemu zote, si unaelewa eh? Hayuko sehemu zote. Shetani yuko sehemu hii moja, si unaelewa eh? Yaani shetani akisema kwamba yuko Kisesa, yuko hapa, ila wapi Mbeya, Afrika, Marekani, si wapi kule kule hayupo. Shetani yuko sehemu hii, ila Mungu yuko sehemu zote. Unaelewa hicho kitu eh? Na ukumbuka kwamba shetani na yeye ameumbwa, aliumbwa na Mungu mwenyewe. Ni kiumbe ambacho kiliumbwa na Mungu mwenyewe. Alimuumba yeye, alikuwa ni Lucifer. Alikuwa ni Lucifer. Na malaika waliumbwa na sisi wanadamu, aliumbwa Adam na Eva, tukazaliwa kupitia yeye, ni wazao. Umeona eh? Kwa maana nyingine vyote hivi vyote ni viumbe vya Mungu. Lakini angalia shetani ambaye alikuwa na nafasi nzuri sana, alikuwa ni Lucifer mwenye cheo, ndani ya moyo wake aliasi, alimwasi Bwana, na baadaye akatupwa duniani na jina likabadilika kwa shetani yule mwovu. Kwa hiyo unapoona ndani ya moyo wako umeasi, umemwasi Bwana, wewe unachukua sifa za shetani na wewe unakuwa ni miongoni mwa wale waasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ni mfalme, ni mfalme, ana uongozi ambao anauongoza. Na baada ya kuwa akitoka yeye pale, unamwona kuna mamlaka ambazo ameziweka. Kuna mamlaka ambazo ameziweka. Ameweka mamlaka. Ndiyo maana ana hizi mamlaka huwa zinaamurisha, wewe kalewe pombe, fanya haraka, fanya haraka, nenda kalewe. Ah, mimi bwana sio, mimi sitaki ulevi. Nenda kalewe. Ah, mimi bwana nenda, yani ukiamka nenda kalewe, mchana nenda kalewe, usiku nenda kalewe. Mwisho wake hii mamlaka inakuamrisha, unajikuta yule mtu anaenda kulewa. Kwa nini? Mamlaka imemwamrisha akalewe. Lakini kama una nguvu za Bwana, unaamrisha sema, wewe mpingeni shetani, na kazi zake zote, na yeye atawakimbia. Kwa hiyo aliomba nenda ukalewe, unasema kwa jina la Yesu, wewe pepo la ulevi toka. Anafuata mkia, anakimbia, huyo anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka tulivyosema pale mwanzo kwamba mmepewa mamlaka, mmepewa mamlaka. Kwa hiyo adui naye, shetani huyu naye ana mamlaka zake. Unaelewa hicho kitu eh? Ndio maana wakati mwingine anaweza akakuamrisha wewe mtukane huyo, mtukane, haiwezekani, tukana, tukana. Anakuletea na matusi, mtukane tusi hili na hili na hili, atakoma, mtukane. Anakuamrisha. Hizi ni mamlaka zinakuamrisha. Kwa hiyo usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ukagundua kwamba ni mamlaka zinakuamrisha, unajikuta unaanza kutukana, unaropoka, unaropoka, unaropoka mpaka baadaye unaanza kujuta. Sasa nimemtukanaje huyu? Mamlaka ilikuamrisha, haujaweza kumpinga akakimbia. Lakini ukimpinga tukana, unasema imeandikwa hakuna matusi katika kinywa cha mtu wa Mungu. Siwezi nikamtukana, hata siwezi nikamtukana mwanadamu, siwezi nikamtukana mtu, siwezi nikamtukana. Na kupinga shetani, unaona shetani anakimbia, unaona ghafla unapata amani, wala huwezi kumtukana tena. Mpige, mdunde ngumi, tena mdunde ngumi ya usoni ili asiwe anaona. Mtafutie kabisa gap mle. Tena ikiwezekana chukua mwiko tandika kichwani. Au ikiwezekana chukua maji ya moto mwagie, chukua maji ya moto mwagie, umwekee alama. Niliwahi kushuhudia mtu mmoja waligombana, akachukua kidole akaking'ata kikakatika kidole, akang'ata kikakatika kidole. Hebu niambie, yani wewe, yani unang'ata mtu mpaka kidole kinakatika. Niwahi kusikia mtu mmoja ananiambia kwamba aliwahi kuona mtu anang'ata sikio hili, sikio hapa, akakanyamanyama ka steki kakatoka, akabaki nako mdomoni, halafu anafurahia. Ujue ni mamlaka zilikuwa zinamwamrisha ya kwamba ng'ata sikio mpaka akome, ng'ata sikio. Ulishawahi kuona mtu anapata hasira sema ninataka nikukomeshe nikupe alama, nataka nikukomeshe nikupe alama ambayo hutakuja kusahau. Ulishawahi kuona ni mama amebeba mtoto miezi 9 tumboni, amemnyonyesha karibia miaka 2, halafu anamchoma moto? Eti ameiba tu shilingi 200 au 500, anamchoma moto, anachukua moto anamchoma kabisa. Siwahi kusikia kwenye mitandao ya kijamii, anamchoma moto kabisa. Ujue kwamba alikuwa anaamrishwa na mamlaka, choma huyo toto, choma huyo mtoto amezidi, choma, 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 choma. Hakumbuki hata kwamba huyo amembeba miezi 9, hakumbuki. Hakumbuki kama amemnyonyesha, hakumbuki. Choma huyo, choma huyo. Anajikuta kwamba mamlaka imemwamrisha, anamchoma. Yeah. Anamchoma. Unabaki unajiuliza hii maana yake ni nini? Leo ilikuwa ni leo ya, ilikuwa ni leo, niko kwenye mtandao wa kijamii. Nikaona taarifa moja kwenye ITV, kwenye page ya ITV kwamba kuna mtu mmoja amemchoma choma visu mpenzi wake. Choma choma mpaka yule mtu amekufa. Choma visu, choma mwili mzima. Choma visu, choma visu. Ujue ni mamlaka ilikuwa inamsukuma choma. Akichoma hajaridhika, choma. Baadaye sio kuja kugundua kama ameua, akachukua na yeye akaenda kujininginiza akajinyonga. Hebu niambie, kama ni wale watoto wanabaki katika hali gani? Yatima automatic. Yaani wanabaki kwenye yatima. Kwa sababu nini? Mamlaka inaamrisha. Ndio maana tumesema kwamba tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka ili kuizidi hii mamlaka ya duniani. Ndio maana Mungu ametupa mamlaka. Bila mamlaka huwezi. Bila mamlaka huwezi. Yeah, huwezi. Na ndio maana unajikuta kwamba kama una mamlaka unakuta unapata hasira mpaka kigugumizi kinakuja macho hauna. Kinakuja mpaka unatetemeka. Yaani mpaka unajisikia unaanza kutetemeka. Nitaua mimi leo. Leo utaua mtu leo. Utaua mtu. Ni mamlaka. Inatakiwa uikanyage. Inakuijia, unaikanyaga, unaiamrisha, unaiweka chini. Baada ya hapo unakuwa salama. Ila bila hivyo hii mamlaka inatesa. Inatesa mno. Yeah. Inatesa mno. Angalia baada ya hapo umeona sasa kazi ya mamlaka eh? Yeah. Baada ya hapo hii mamlaka inatoa ripoti, inatoa taarifa, leo tumeua 5, leo tumefarakanisha ndoa 10, ndoa 20 leo. Leo tumefanya hivi, leo tumetenganisha watu. Leo watu 100, 500 wamepigana. Hii mamlaka inatoa taarifa kwenye ufalme. Shetani anasema ya, hiyo tumewini kwa leo, tujipange tena kwa kesho. Angalia kipengele kingine, wakuu wa giza, namba 3 hapo. Wakuu wa giza hawa.
Wakuu wa giza. Unajua wakuu wa giza wanafanyaje? Wakuu wa giza hawa ndio ambao wanasababisha katika maisha ya mwanadamu pasiwepo na nuru hata kidogo. Yaani kama kuna kanuru kamekuja, wanaweka giza. Wakuu wa giza wanahakikisha kwamba giza linatanda usiku na mchana, hupati nuru, hautembei kwenye nuru hata siku moja. Ukiona unaenda kwenye nuru, kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanazima taa zako. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba wewe unatembea gizani, unapujapuja tu gizani, hauoni unapoenda. Yaani biashara yako iko gizani, haujui unakoenda. Ndoa yako iko gizani, haujui. Hii ni mamlaka, hii ni wakuu wa giza wanatawala kuhakikisha kwamba hakuna nuru inayopenya, haipo. Unajaribu hivi na hivi na hivi, uko gizani, uko gizani. Na ndio maana ukishajua kwamba uko gizani, angalia maisha yako hayana uhakika. Yaani hata kuamka kwako huna uhakika. Tunaelewa napendwa? Yeah. Ukishaona kuna giza, ndio saa hiyo hata mchana unaogopa kulala, nitakufa. Yaani kwa sababu ukiwa unaumwa, unasema nikifumba macho naweza nikafumba jumla, unajika. Bwana Yesu tusaidie sana. Yaani mkuu wa giza na kutazamisha, ukifumba macho tu wewe umekufa tayari, yaani hutaamka. Na mbaya zaidi unajikuta kwamba umelala ukajishtua, sema hivi nilikuwa nimeenda jumla au imekuwaje kuwaje? Ushawahi kuona ni mgonjwa yuko hoi, nakwambia hata kufumba macho, anafumba macho kwa sababu macho ni mazito, lakini hatamani kufumba macho kwa sababu najua nitaendea mazima, sitarudi tena. Kwa hiyo kazi ya mkuu wa giza ni kukufanya wewe unaishi kwa wasiwasi. Mtu anayetembea gizani muda wote ana wasiwasi, muda wote anaanguka anguka. Yaani hata kama anaenda sehemu fulani hawezi kufika, atafika akiwa na majeraha. Atafika akiwa na majeraha. Angalia hali ya maisha yako, yana majeraha ya mara kwa mara, kila siku unajeruhiwa. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni una makovu. Huyu rafiki yako amekujeruhi, huyu amekujeruhi, huyu amekuibia, huyu amekudhulumu, huyu amesababisha hasara. Yaani unajikuta ifika jioni wewe makovu makovu, biashara ina makovu makovu, ndoa ina makovu makovu. Ni kwa sababu wakuu wa giza wametanda pale. Kwa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaikaribisha nuru ili iweze kufukuza giza. Ndio maana maandiko yanasemaje? Nuru yang'aa gizani, wala giza haikuishinda nuru. Umeona eh? Kwa hiyo ndio saa hiyo unakaribisha nuru ili, na nimesema hivi, ukishaona maisha yako yana makovu makovu, kila kunakokucha ni makovu, asubuhi mpaka jioni ni makovu, wiki ukikalkulate una makovu makovu, kuna watu wamekuumiza. Yaani wewe muda wote ni kuumizwa tu, muda wote ni kuumizwa tu, muda wote ni kuumizwa tu. Lazima ujitafakari, ujue kwamba kuna mkuu wa giza ambaye yuko pale amesimama, anahakikisha kwamba nakaa katika hali ya mateso, watoto wanakaa katika hali ya mateso, katika hali ya mateso. Oh, Bwana tusaidie sana. Aya, namba 4, majeshi ya mapepo. Majeshi ya mapepo. Majeshi ya mapepo. Sasa haya mapepo ndio ambayo unakuta yamezagaa, yanakuja kama jeshi. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta kwamba unakuta kwamba pepo sio moja, unakuta mapepo yamemvamia mtu, yamekaa mle, yanatulia. Na mapepo yenyewe yanapenda kukaa kwa watu. Hekalu yanakaa mle papu, yanakaa kwa mtu papu, yanakaa kwa mtu papu, yanakuvamia. Na ukija kuangalia huwezi kujua umevamiwa na mapepo kama una nguvu za Mungu. Kama Roho wa Mungu yumo ndani mwako, unaweza ukaishi nayo miaka na miaka hata hujui. Mapepo hujui kama una mapepo. Yapo tu yametulia, yapo tu yametulia. Paka ufunuliwe au paka neema ya Mungu ije ikuingie. Ndipo kwa sababu kuna neema ya Mungu imeingia, yanajifunua na kujidhihirisha, ndio maana yanakutoka, yanaondoka. Ili shetani afanye kazi lazima pawepo na mapepo. Si unaelewa eh? Kwa hiyo kazi yake yeye mapepo ni kumwandalia shetani uwepo wake. Unaelewa hicho kitu eh? Naomba nirudie tena. Mapepo yanamkaribisha, yanakaribisha nguvu za giza kufanya kazi kwako. Ndio maana unakuta mtu mwenye mapepo anatumikiwa mno, anatumiwa mno na nguvu za giza mno, kwa sababu anajua pale yupo mwenzetu, pale yupo. Ni sawasawa na mtu ambaye ana uwepo wa Mungu, si Mungu anamtumia eh? Ukishakuwa na uwepo wa Mungu, Mungu anakutumia automatic. Ndio maana wakati mwingine Mungu anakutumia, hebu nenda ukamshuhudie mtu fulani, nenda ukamshuhudie mtu fulani aokoke, nenda ukamwombee mtu fulani.
Nenda ukamtie moyo mtu fulani. Sasa kuna watu wengine wanaenda kuwatia moyo katika ulimwengu wa giza. We bwana, nakutia moyo, acha kusali. Acha kusali. Yaani wewe unaendaje kusali kila siku? Unaendaje kusali kila siku? Acha kusali. Amekuja kutia moyo utoke kanisani. Umeona? Ujue kwamba ni pepo limekuja kuzungumza na wewe. Yaani pepo haitakuja tu kwamba limekuja pap. Kama limemvaa mtu, anaweza kuwa ni rafiki yako, mtu wa karibu yako, anakubembeleza kabisa, au wakati mwingine kwenye fikra zako. Ndio maana wakati mwingine hata leo tu hapa kwenye ibada, kuna mtu amekuja kwenye ibada mpaka ameshinda hii vita kuja kwenye ibada. Yaani mwingine anasema niende nisiende, liadui namwambiaje? Usiende, angalia kwanza umechoka, kuja ufike kule ndugu yangu, kwanza ni mbali, tulia tu, usingelala hata kidogo, pumzika hata kidogo, ona kuna hii kazi, ona hata hujafua, ulikuwa umeshamaliza kufua, ona hata hujaanua nguo, bado hujazikunja vizuri. Alafu unajua mama fulani alikuwa anakuhitaji, unakumbuka alikuja asubuhi akapiga hodi kabisa. Hebu nenda, ujue kwamba ni mapepo yamekuja kukutia moyo usiende ibadani. Sasa usipojua unasema nimekugundua wewe ni shetani, kumbe mapepo mmekuja, nimegundua. Toka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Unaona sasa unapata nguvu, unajiandaa kwa tena muda huu ukipata nguvu ndio umechelewa ibadani, unaweza kujiandaa haraka haraka, kumbe ulikuwepo lakini ulikuwa umeshikwa. Adui amekuja kutembelea, amezunguka zunguka, amekuja na jana kuja kwenye ibada, akaja kutembelea. Kwa lazima ujue kwamba haya majeshi ya mapepo ni kuhakikisha kwamba unajua nini maana jeshi? Si ni ulinzi eh? Si ni ulinzi? Jeshi ni ulinzi. Kwa hiyo yanakulinda wewe usiende kanisani. Majeshi ya mapepo yanahakikisha kwamba huendi kanisani. Ngo, majeshi ya mapepo. Ukitaka kwenda linakuja sema wewe subiri kwanza kidogo, unawahi nini? Majeshi ya mapepo. Haya majeshi ya mapepo ndio saa hiyo umeandaa zako fungu la 10. Kuna mama mmoja alikuwa ananishuhudia anasema, mchungaji, mimi sijui nifanyeje. Nimeiacha fungu la 10 kitandani, nimebishana na mpaka nimesema basi niiache tu. Anasema ameacha fungu la 10 kitandani. Alafu anasemaje? Ni kama vile niko naiona kabisa, yaani naiona kabisa kabisa. Ila kuitoa nyumbani kuileta kanisani ni kipengele kingine kabisa. Ujue kuna ulinzi. Unaelewa wapendwa? Ndio maana unajikuta kwamba wakiona kwenye mawazo wamekushinda, wanamtuma mtu. Nenda kwa mama fulani, nenda kwa Ibra. Ibra ameshaandaa fungu la 10. Ibra, unatoka fungu la 10? Mimi natoa fungu la 10. Natoa fungu la 10 kabisa. Hivi wewe umechanganyikiwa nini? Unapelekaje fungu la 10 wewe? Umekosa matumizi ya kufanya eh? Umekosa, huna kazi ya kufanya eh? Unaelewa? Yamekuja kukutia moyo. Majeshi ya mapepo yamesimama usitoe sadaka. Majeshi ya mapepo yamesimama usitoe mchango. Ndio maana wakitangaza mchango kanisani, yale majeshi yanakuonyesha una nguo kwa fundi hujailipia. Kuna ile kazi inatakiwa inahitaji hela. Yaani inakuletea mipango mingi. Ndio baadaye unaona kwamba sasa, ndio maana wengine hata kwenye michango hawabarikiwi. Kwa nini? Kwa sababu wanatoa si kwa kadri Mungu alivyowabarikia. Anasemaje? Mwenyekiti andika 1000 hapo. Lakini kwa kweli moyoni mwake yeye mwenyewe anajua hapa nimedanganya kabisa kabisa. Yaani hapa havina mahusiano. Mapepo ni majeshi, majeshi ya mapepo yanalinda wewe mchelewaji kanisani. Unajikuta wewe kila ibada unachelewa, kila ibada unachelewa. Lazima kuna ulinzi wa mapepo pale. Usipoupangua huo ulinzi wa mapepo, unajikuta mwaka na mwaka unachelewa. Ulinzi wa mapepo au majeshi ya mapepo yanakufanya usiombe. Umepanga usiku nitaomba, ngo, yanahakikisha kwamba uombi. Yanakupiga usingizi wa maana. Yaani unasema basi ngoja leo niamke angalau saa 9 niombe. Usiku wa maombi ya usiku wa manane. Wanasema yana mpenyo. Na mimi ngoja niamke niombe. Yale mapepo yanaachilia ulinzi pale. Nakwambia hivi, utajisikia mchovu, utajisikia mimi nakumbuka siku moja haya majeshi ya mapepo haya sio yalinivamia bwana. Nimepanga niamke usiku niombe. Nilikuwa nimepanga karibia, ilikuwa na program ya mwezi mzima kuamka saa 8 kuomba. Nilikuwa na jambo nilikuwa naliombea. Kweli mara ya kwanza ikaenda, ikaenda. Nikawa napata mpenyo, mpenyo. Kuna siku ndugu yangu vilishindikana kabisa kabisa. Nanyanyuka kitandani haviwezekani. Najikaza kaza haviwezekani. Unajua baadaye nikaja na gundua Haya majeshi yako hapa. Nikamwambia kumbe nyie majeshi mmekuja kwangu leo. Ona nilichokifanya. Niliamka kitandani kwa kujiburuza hivyo hivyo, nikaenda sebuleni. Ngoja nikwambie, siku hiyo niliomba kwa dakika moja tu, moja tu. Yaani hata hiyo moja, ndugu yangu, niliona kama vile yani ulishawahi kuomba, unaomba mwisho wa siku umeshasinzia na kusinzia na umesimama. Yeah. Lakini baadaye nimerudi kitandani nikasema lakini nimeomba. Yaani hata kama nimeomba lakini nimeomba. Baadaye baada ya muda nijisikia hasira nikanyanyuka tena nikaenda. Unaelewa? Ndio maana haya hayatoki, ni majeshi yamekuja yamejipanga. Angalia unavyokuwa umepangilia kwenye maombi yako, majeshi yanasimama. Ushawahi kuwa ukitangaza kama maombi ya siku tatu, unakuwa na mipango mizuri sana. Haya maombi hayaniachi kabisa. Maombi ya siku tatu haya, lazima nitafunga. Yaani lazima nitafunga. Ona siku yenyewe ndugu yangu, majeshi hayo yanakuja. Wewe haufungi, haufungi wewe. Naanza kukwambia hivi, ulikumbuka siku ulifunga, baadaye tumbo lilikuwa linaunguruma, mara ghafla sikia unasema wewe utakufa. Hey, ndio mbaya zaidi unajikuta kwamba ile asubuhi mama wa chapati anapisha chapati nzuri zinang'aa kweli. Sema si nichukue hata hizi hizi. Mapepo, majeshi. Na sasa hivi unajikuta kwamba Ibra hajawahi kutoa out siku nakwambia basi tuwe tukale kuku. So ninakaribia wiki mbili tatu sijala kuku, hebu moja nikampiga nitafunga tena kesho. Majeshi ya mapepo. Unaelewa? Yanakuzingira. Na haya majeshi ya mapepo ndio maana wakati mwingine hata kwenye ibada unakuta yanakupa uzito. Usikilizi. Yamekuzingira pale usikilizi. Piga upige. Ushawahi kuona kwamba umekuja kanisani ghafla usingizi. Ukifika tu pale mlangoni usingizi haupo. Huu ni usingizi wa mapepo. Unajikaza we, macho ni mazito kama vile usiku hujalala. Kichwa ni kizito. Kizito. Unajiuliza mara mbili mara mbili. Hivi kweli hapa? Hii ni nini maana yake? Kichwa ni kizito kama vile sio cha kwako. Unajua ni nini? Mapepo. Bwana tusaidie sana. Majeshi ya mapepo. Baada ya majeshi ya mapepo tunakuja mawakala. Nimalizie hapo. Tunakuja mawakala. Sasa hawa mawakala hawa ndo wale wachawi, ndo wale waganga, unaelewa? Hawa ndo mawakala. Wanawakilisha ulimwengu wa giza. Ili angalau inakuwa ni connection, yani kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kama ambavyo sisi ni mawakili. Unajua sisi ni mawakili wa nani? Wa Mungu. Na wao ni mawakili katika ulimwengu wa giza. Ndio maana ukiumwa wanakuambia nenda kwa mganga. Nenda, alinisaidia yule mganga. Unafahamu yule mganga wa Geita yule, fulani mimi ni fulani, alinisaidiaga mno. Nenda. Anakuambia njoo na kuku mweupe, njoo na kuku wa kijani, si wa blue. Unabeba, unaenda kwenye matambiko. Unaanza kutambikiwa, unachanjwa. Kwa nini? Angalia, ni mawakala wamekuingiza kule. Na siku zote ukishaenda kule kwa waganga, umeweka connection, umeweka muunganiko. Unaelewa pendwa? Yeah, kwa hiyo adui akikutafuta kwenye ulimwengu wa roho, anajua kwa fulani yupo kuna chanjo, alichanjwa, ni hekalu letu. Kwa fulani ni hekalu letu, kwa fulani ni hekalu letu. Kwa wakitaka kukutumia wanakutumia wanavyotaka. Wakitaka kuingiza vitu wanaviingiza vitu wanavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu umejiconnect na wao. Na mbaya zaidi ulienda ukatoa na sadaka, ukanuizia pale, ukaweka na sadaka yako. Ukaweka na sadaka yako pale. Yeah. Ukaweka 200,000 zako pale, ukaweka 100,000 yako pale, ukaweka 50,000 yako pale. Yeah. Umejiungamanisha nao, umejiconnect. Alafu unaweza kusema, mimi kwa mganga nilienda tu wala mimi hata sio mimi sio mimi wala mimi nilienda tu mara moja tu nikafanya hivi na hivi. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna connection. Kwa mapepo yakikosa pa kwenda lazima yaje kwako yatulie kwanza. Lazima yaje kwako. Si ni mshirika wao. Ni mshirika wao. Bwana tusaidie sana. Ni mshirika wao. Hivi mathalan mimi nimekuja Kisesa hapa au nikasema kwamba naweza nikakosa pa kwenda kwa wapendwa. Si ni washirika, sio hivyo? Yeah. Kwa hiyo kuna pepo tumelivurumisha hapa. Linaenda kuangalia mshirika wake ni wapi? Yuko sehemu fulani, inamvaa, inamuingia pa. Inamuingia ji. Kwa sababu gani? Mawakala. Kwa hao mawakala kazi yao ndio hiyo, ni kushawishi, ni kushuhudia, wanakushuhudia, wanashuhudia. Nenda kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mama anakusumbua, chukua dawa weka pale.
Ndio maana unakuta wengine mpaka matunguli wanalala nayo ndani, vibuyu wameweka mpaka chini ya vitanda, wameweka kwenye pembe. Yeah. Hawa kwenye pembe. Maandiko yanasemaje? Shetani akitoa shetani, ufalme wako umefanyeje? Umefitinika. Sasa hebu niambie, wewe unaenda kwa mganga wa Geita, kwa mganga sio wa wapi, kwa mganga sio wa wapi? Si ni wale wale? Si ni nguvu za giza ni zile zile? Alafu wasema kwamba eti yule mganga anatoa jini, anatoa pepo. Alitoa kwa namna gani? Na kati ni wafalme ni wale wale. Mfalme ni yule yule, atajitoa. Hawezi anachokifanya tu anaomba wewe, hebu kwa muda huu sasa, kwa kuwa kuna kaibada nimefanyiwa, hebu nyamaza kidogo, kaa kimya, usimsumbue. Nyamaza kidogo. Sio kama ameondoka, anamwambia hebu tulia kidogo, pumzika kwanza, usifanye kazi. Anapumzika kidogo. Baada ya muda tena inalipuka. Kwa nini? Kwa sababu yani ufalme hauwezi kujitoa, yani hamna. Yani pepo na pepo vijitoe, hakuna kila kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona wazi kwamba mawakala wana kazi kubwa sana. Na ndio maana wanashawishi watu kuingia huku, kuingia huku. Na unaona mawakala wana mahusiano makubwa sana mapepo. Wana mahusiano makubwa sana mapepo. Kwa nini? Wanatumia mapepo, yanaingia kwa watu, yanaingia kwa watu, yanaingia kwa watu. Na ukiangalia mlolongo huu, ukigeuza huu mshale, huyu mawakala anakuja hapa, anahusiana na hawa watu. Huyu naye anampa taarifa huyu, huyu anampa taarifa huyu, na huyu anampa taarifa huyu. Umeona eh? Kwa hiyo huyu hapa, huyu anampa taarifa huyu. Ndio maana saa nyingine unajikuta kwamba katika ulimwengu wa giza wamesha kuona, kwa sababu wewe ni wa gizani, wamesha kuona. Anakuja, ehe, nimekuona, nimekuona, we, kwenu hivi na hivi na hivi, kwenu. Sasa yule unayesema kwenu alishachanjagwa huko, wanamjua, wana taarifa zao, wanakwambia. Sema huyu mganga ni hatari, unaanza kutetemeka. Ni kweli. Ni kweli kabisa kabisa. Baadaye hawa wanatoa nguvu hawa. Haya mapepo yanatoa taarifa kwenye giza. Wakuu wa giza wanatoa taarifa kwenye mamlaka. Mamlaka zinatoa taarifa kwa falme. Tunaelewana wapendwa? Kwa hawa wanafanya kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu. Ndiyo maana bila kuwa na Roho Mtakatifu hawa huwezi kuwashinda. Huwezi kuwashinda bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tumesema kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu sana ili tuweze kuwashinda. Ili tuweze kuwashinda. Na ukishakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, waje wafalme wa giza, zije mamlaka, waje wakuu wa giza, yaje mapepo, waje mawakala, watakuacha huko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu na mamlaka. Tena akija wewe kazi yako ni kuwasiriba. Wanakuja na wasiriba na hawachoki. Usije ukasema kwamba nimeokoka na miaka miwili kwenye wokovu kwamba hawatakuja. Wanakuja kutestia. Lazima waje waangalie, je, huyu jamaa bado amesimama? Wanakuja mara kwa mara. Unaelewa wapendwa eh? Ya, baada ya hapo Mungu wa mbinguni awabariki sana.